Ukiangalia bado surface hapo bado ndio unagonga gonga, ndio unapandisha matofali, ndio unaweka ceiling board kule.
Mheshimiwa, unaona kesi kama ile pale uliona? Tumemwaga tofali jana, haturuhusu mtu aendelee pale, tumemwaga maji ili mtu asijenge tena. Kwa hiyo unakuta siku mbili siku tatu paka
Mimi sina shida na hilo. Ulitakiwa yote hayo uyaone, wewe ni engineer, uyapange within. Ulitakiwa uone hii kazi iendane na za kule, hao wako nyuma tayari. Swala la kusema lazima ukauke siku 3 haliepukiki, lakini lazima liwe kwenye mipango yako ya kazi. Kimsingi umechelewa hizo siku 7 tayari. Na hujawaza kujicompensate hizo siku 7 na una mpango. Na sisi tunataka jengo tarehe 31. Vibarua walipe vizuri. Naona mamashine pale yanakoroga vizuri sana. Ingekuwa na msururu hapo wanakuikwenda bado wanapigana vikumbo, mwingine anabeba, ananyanyua, anashusha, ndio kazi inapokwenda hivyo. Sio wawili wanakwenda unavyoona wanakwenda wawili, lakini wanaopishana pale.
kwenye zege ni watu 25.
25 ni wachache. Ndio. Yaani speed hii ya kazi ni wachache. Yaani mzee lazima hapa kichwa kipasuke. Kwa hiyo jichanganye usiku na mchana, umeme unao, mshahara umelipwa. Wewe kazi ni kuongeza wafanyakazi na kuwalipa vizuri na kuwasimamia.
Tutafanya kazi.
Na ikiwezekana ongeza hata matechnician wa kusaidia vizuri kusaidia. Unapokwenda huko nao wanapishana. Kwa mfano kama hapa. Hii unategemea kuwezeka kuweka hiyo nini ile kenchi lini? Hapa.
Yaani kama mfano leo sinaweza kumwaga. Ina maana
Bwana mimi nataka hivi kesho tarehe 30. Palingane pote hapa na huku.
basi tutapambana.
Palingane pote ulipofanya kule na katikati na huku palingane hivyo. Ili uwezekaji uende pamoja.
Tunapambana mheshimiwa. Sawa.
Sio kunawezeka huku ndio naweka beam.
Sawa.
Maana inachelewesha.
Sawa mheshimiwa.
Tunataka sisi tarehe 1 tarehe 2 mwezi ujao tuhamie.
Sawa, tunapambana mheshimiwa.
Kwa hali hii tutahamia. Napambana tuhamie. Lakini cha pili zile siku 7 zikompensate.
Sawa.
Unazikompensate vipi? Kuongeza vibarua, kuongeza material, kuongeza supervision na speed.
Sawa.
Basi.
Sawa.
Lakini la pili, naona ulisema kwamba huku hujaanza mpaka umalize kazi. Tulisema ziende parallel hizi kazi. Kwamba unapofanya kazi za juu na za chini zinakwenda sambamba. Sio umalize kule jengo limekamilika, hatuwezi kuhamia kwa sababu ndio kazi za leveling zinaanza. Tulitarajia zote ziende sambamba. Unapokabidhi jengo unakabidhi na ground. Tunaona kazi sio mbaya, lakini speed bado sio nzuri sana.
Sawa.
Ongeza speed, ongeza barua, walipe vizuri, wahamasike kwenye kuchanganya kule wanaposomba wengi wanavuka kazi kama nilivyosema ziwe kelele hapa. Tuache kusikilizana sisi. Wasikilizana wanaochapa kazi.
Sawa sawa. Tutafanyia kazi.
Kwa sisi tarehe 31 tunasubiri jengo.
Bado msimamo ni ule 31 hiyo.
Hatujabadilisha na hatubadilishi.
Haujabadilika. Na sisi tunapambana hivyo.
Na wewe tarehe 31 kesho utamaliza jengo.
Ndio msimamo wetu mpaka sasa.
Sio msimamo kufanya kazi kweli na ukabidhi jengo. Utamkabidhi dapo hata kama sipo. Mkabidhi dapo atakaye kuwepo, lakini jengo tulikabidhi kwa ajili ya kulifanyia kazi.
Tunafanyia kazi mheshimiwa.
Haya.
Asante sana.
Basi litekeleze hilo.
Nashukuru.